Ndani yenu, nataka msikize hizi verse, mistari miwili. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho yenu iko hai kwa sababu ya haki, ile haki iliyofanyika katika msalaba. Kama huyu roho ako ndani yenu, bado tukiwa katika hii dunia, huo mwili wa mwili bado iko na inakufa kwa sababu ya dhambi. Tumesema mwili haina uwezo hata ya kutii. Kitu ambacho inajua ni dhambi asubuhi hadi jioni. Kwa hivyo mwili umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho iko hai kwa sababu ya haki. Yule ambaye hana roho hii, ukweli haiko kweli ndani yake. Ni wale pekee ambao wana roho. Lakini sikiza hii tena. Hope, very strong hope, mstari wa 10. Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Ikiwa huyu roho ambaye alimfufua Yesu iko ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu katika wafu ataipa uzima miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Hata kama huyo mwili umekufa na kama huyo roho ako hapo, ujue kwamba huyo roho atafanya nini? Ataipa uzima hiyo mwili.
Amen.
If the spirit of him who raised Christ from the dead lives in you, then the one who raised Christ from the dead will give life to your body through that spirit who lives in you.
Amen.